UMITASHUMTA hoye! UMISETA hoye! Ndugu wanamichezo, leo ni siku ya furaha sana kwangu mimi binafsi kama mpenzi wa michezo, lakini pia Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa amenituma niwaeleze jinsi gani amefurahi sana na shughuli hii ya leo na kwa heshima ambayo mlimpa ya kumwalika kama mgeni rasmi katika sherehe hizi za ufunguzi wa mashindano ya mkoa wa mchezo wa UMITASHUMTA na UMISETA kwa mwaka 2022 kwa ngazi ya mkoa wetu huu wa Dar es Salaam. Aidha, tunaendelea kutambua thamani ya taaluma na michezo, na hii ndiyo sababu iliyotufanya sisi kama viongozi tuweze kuhudhuria sherehe hizi muhimu pamoja na majukumu mengine mengi yaliyopo. Tunathamini sana michezo, tunathamini sana taaluma, na tunaamini taaluma hasa kwa vijana wetu na watoto lazima iende na michezo katika kuwajengea uwezo nje ya darasa. Nichukue fursa hii ya kipekee kuipongeza kamati yenu ya utendaji kwa maandalizi mazuri kabisa ya sherehe hizi pamoja na changamoto walizokutana nazo. Kwa hakika nafurahia kusema kwamba sherehe hizi zimependeza sana, zimefana sana, na kipekee niwapongeze sana watoto wetu kutoka Heritage, wamekwiva kweli kweli. Pole sana wapige. Sawa, tuwapigie makofi ya kutosha, tuwatie moyo watoto wetu. Akina mama, vigelegele pia vinaruhusiwa. Mmependeza, watanashati na ukakamavu, na ninaamini mnajengewa uwezo wa kizalendo muweze kuitetea nchi yetu ya Tanzania, si ndio? Tanzania oye! Hongereni sana, mmefanya tukio letu lipendeze. Ndugu wanamichezo, natambua kwamba Ofisi ya Rais TAMISEMI kila mwaka hutoa mwongozo na miongozo mbalimbali ya uendeshaji wa michezo hii, ambapo mashindano haya huanzia katika ngazi ya shule, kata, wilaya, mkoa na hatimaye taifa. Nafarijika sana kwa kuwa katika mkoa wetu wa Dar es Salaam shule nyingi zimeshiriki mashindano haya kuanzia ngazi za awali, ambapo watoto wetu wameonyesha vipaji vyao na baadhi wamechaguliwa kuwakilisha wenzao katika timu za wilaya zao, na mwisho wa mashindano haya tutapata hapa timu ya mkoa ambayo itaenda kuletea makombe, irejeshe kombe la mpira wa miguu na makombe mengine ambayo yakosa mwaka jana. Tunaamini timu yetu ya viongozi wa walimu na walimu wa michezo mtawaandaa vizuri watoto wetu waweze kuchuana na wale wataibuka kidedea waweze kuwa wawakilishi wazuri wa mkoa wetu wa Dar es Salaam. Ndugu wanamichezo, washiriki wa michezo hii ni wanafunzi wanaosoma shule za msingi darasa la kwanza mpaka la saba kwa UMITASHUMTA, hili linafahamika lakini lazima tulirejee, na shule za sekondari kuanzia kidato cha kwanza mpaka cha sita kwa michezo ya UMISETA, ambao wana usajili wa shule na wanaotambulika kwa mujibu wa sheria ya elimu namba 25 ya mwaka 1978 na marekebisho yake katika sheria namba 10 ya mwaka 1995. Hairuhusiwi kushirikisha wanafunzi waliokosa sifa zilizotajwa kwenye mwongozo huo. Kwa hiyo, kwa hatua hii tumefikia, tumpongeze afisa elimu mkoa kwa kuzingatia huu mwongozo na kutuletea wanafunzi ambao wamekidhi hivyo vigezo. Kwa mwaka huu mashindano ya UMITASHUMTA na UMISETA yanaendeshwa na kauli mbiu isemayo takwimu sahihi ni msingi wa mipango bora ya taifa, shiriki sensa ya watu na makazi kwa maendeleo yetu. Sijui watoto wangapi hapa wameshika hii kauli mbiu. Hebu tuiseme wote kauli mbiu, Mheshimiwa Rais atusikie. Sensa oye! Tuko tayari kuhesabiwa? Sawa, basi tuendelee kuhamasisha kupitia michezo hii zoezi zima la sensa ambalo litafanyika tarehe 23 mwezi wa 8 mwaka huu 2022. Tunao nadhani karibia mwezi tu kuelekea siku ya sensa. Ndugu zangu, zoezi la sensa ni muhimu katika jamii yetu, kwani inaisaidia serikali kupata taarifa sahihi katika michakato ya utekelezaji wa dira ya maendeleo ya mwaka Tano. Lakini pia husaidia mamlaka za serikali za mitaa kuweka mipango ya maendeleo inayoakisi matakwa ya watu katika ngazi husika na uwiano wa mgawanyo wa rasilimali. Sensa ni kigawiwo katika kukokotoa pato la mtu mmoja mmoja. Pia husaidia serikali kujua idadi na ongezeko la watu. Kwa hivyo, naomba sasa ndugu zangu, kwa umuhimu wa zoezi hili la sensa ambalo linafanyika kwa mwaka huu chini ya serikali ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Rais wetu mpendwa mama yetu Samia Suluhu Hassan, tunahimizana tushiriki kikamilifu tarehe 23 mwezi wa 8, lakini pia tutoe ushirikiano wa kutosha kwa makarani wetu wote watakaokuwa wanasimamia na kuratibu zoezi hili kwenye maeneo yetu. Msiogope zoezi hili, hakuna ukamataji wowote ule, maana nimeambiwa wengine wataogopa kutoa taarifa, tuna ng'ombe 10. Wengine tutajua wewe una ng'ombe 10, wewe itakuwa ndio fix yako. Usio na wasiwasi wowote. Hili zoezi liliko lengo lake ni kutusaidia sisi tujuane, ili kama serikali tuweze kupanga mikakati kabambe ya kuwaletea wananchi wote maendeleo kutokana na uhitaji wa maeneo husika. Ndugu zangu, natambua jitihada zilizofanywa na wakurugenzi wa halmashauri zote katika kuhakikisha kila halmashauri inakuwa na timu bora ambazo kwa pamoja zitashindana katika michezo mbalimbali ili kuweza kupata washindi wa mkoa na wachezaji mahiri watakaowakilisha mkoa wa Dar es Salaam katika mashindano ya taifa yatakayofanyika mkoani Tabora kuanzia Julai tarehe 29 hadi tarehe 8 Agosti kwa UMITASHUMTA na tarehe 9 mpaka 18 Agosti kwa michezo ya UMISETA. Katika mashindano ngazi ya taifa, mkoa wa Dar es Salaam umekuwa ukifanya vizuri kwa kushika nafasi ya kwanza katika UMISETA na nafasi tatu za juu katika mashindano ya UMITASHUMTA kwa kipindi kirefu. Na hata mwaka jana, kwa maana mwaka 2021, mkoa wetu ulishika nafasi ya kwanza katika mashindano ya UMISETA na nafasi ya tatu katika mashindano ya UMITASHUMTA. Tujipigie makofi. Na tusingepata haya matokeo ningeshangaa sana. Yaani uwanja wa Taifa uko hapa, uwanja wa Mkapa, Yanga wanapiga sana Simba hapa, alafu tukose. Alafu tukose jamani, haiwezekani, si ndio? Tunadhani kwa mwaka huu sasa tuwe wa kwanza kwenye tuendelee tutetee nafasi yetu, lakini pia tupande kwenye UMITASHUMTA tuwe wa kwanza vile vile. Wajue Dar es Salaam ndio Dar es Salaam, hakuna kama Dar es Salaam. Dar es Salaam oye! Natambua pia katika uendeshaji wa mashindano haya kuna changamoto mbalimbali ambazo nimekutana nazo kama vile uhaba wa viwanja vya michezo, hasa mchezo wa riadha, ubovu wa viwanja vichache vilivyopo katika shule zetu, bajeti ndogo ya uendeshaji wa michezo katika ngazi zote na ukosefu wa vifaa vya michezo hasa ngazi ya shule. Serikali ya awamu ya sita chini ya Rais Samia Suluhu Hassan imejipanga kuondoa changamoto hizo kwa awamu. Wakurugenzi wote wa halmashauri, na haya ni maelekezo ambayo lazima myachukue, mnapaswa kutenga bajeti ya uwezeshaji wa michezo ili wanafunzi waweze kucheza katika mazingira mazuri na kuonyesha vipaji vyao. Na nadhani afisa elimu mkoa ifike muda pia tupime utendaji wa manispaa zetu kwa kuangalia jinsi gani wanaboresha maeneo ya michezo na wanatoa kipaumbele kwa michezo, kwa sababu michezo ni sehemu pia ya kuisaidia serikali kukabiliana na changamoto za ajira kwa watoto na vijana wetu. Kwa hiyo hili liwe ni swala la msingi la kimkakati kwa manispaa zetu zote kujitathmini na kutafakari jinsi gani na wao wanashirikiana na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kukabiliana na changamoto ya ajira kwa kuwezesha maeneo yetu yawe mazuri, watoto waweze kuwa na maeneo mazuri ya kufanya michezo, lakini iwe ni sehemu nzuri ya kuibua vipaji mbalimbali ambao unaweza kutumikia nchi, lakini hata kutumikia mataifa mbalimbali, ili tuweze kutengeneza ajira nyingi kupitia michezo. Lakini pia natambua kwamba mashindano haya yanatumika kuchagua timu ya mkoa. Nimesema lile pale awali na nalisisitizia tena sasa hivi. Nichukue nafasi hii kuwataka wanamichezo wote, na hii ni kwa wadogo zetu huko chini, kucheza kwa bidii na nidhamu ili wachezaji mahiri waweze kuchaguliwa na kuwakilisha vyema mkoa wetu. Jitihada na nidhamu zikadumishwe katika kipindi chote cha mashindano haya. Makocha, hakikisheni mnafundisha wanamichezo hawa.
Wilaya zenu zinapata ushindi, lakini pia mkoa unapata wachezaji bora. Waamuzi wote hakikisheni mnachezesha mashindano haya kwa kufuata misingi, kanuni na sheria za michezo husika. Hatutegemei kupata malalamiko ya uchezeshaji mbovu katika mashindano haya, kwa sababu lengo letu ni kuibuka na timu bora kabisa ya mkoa wa Dar es Salaam. Na tukiwa na timu bora ya mkoa wa Dar es Salaam, wa kuchangia hilo ni sisi wote kwa umoja wetu, kwa kuzingatia sheria, kanuni na miongozo na haki kwenye uwanja wa michezo. Sasa baada ya kusema hayo maneno machache, naomba nitumie fursa hii kwa niaba ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam, Mheshimiwa Amos Gabriel Makalla, kutamka rasmi sasa mashindano ya UMITASHUMTA na UMISETA kwa mwaka.